Hi, once again, children of God, tumepatana tena katika muda huu na wakati huu tena tuendelee na kujua zaidi. Lakini kabla, kawaida yetu tunauliza ruhusa. Wacha na tuingie katika hiyo nafasi na wasalimu nyote katika jina la Yesu. So praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tushukuru pamoja. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru kwa ajili wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Hakuna Mungu kama wewe. Neema na rehema zinatokana na kwako. Wakati huu mzuri tumerudi pamoja tena ili tukusikize kutokana na neno lako. Tunagojea kukusikia tukisaidiwa na Roho Mtakatifu. Mwalimu wetu Yesu Kristo ndiye tunamwalika wakati na muda huu katika jina la Yesu Kristo. Mahala hapa ni patakatifu kwa utakaso wako. Neema yako yatosha. Katika jina la Yesu Kristo tunashukuru. Amen. Haleluya. Na wasalimu tena. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee tena katika neema na rehema za Mungu. Maana kusikia neno si kawaida, si kawaida. Kusikia neno ni neema na rehema za Mungu ziko pale. Na pia utukufu wa Mungu kufunika na kunifunika ili tusikize kutoka kwake. Kunao wako huko nje hawajapata nafasi hii. So ifurahie na uichukue ikiwa nafasi ya kipekee Mungu amekupatia. Na pamoja tuendelee na kuhubiri hii Injili popote duniani. Wacha kujulikane Mungu wa kweli kutokana na neno. Moja kwa moja naingia katika neno letu siku ya leo. Tunajifunza kuhusu jitie moyo katika changamoto, kutafuta ukaribu na Mungu kila siku au siku zote. Haleluya. Narudia tena, jitie moyo katika changamoto, kutafuta ukaribu na Mungu kila siku au siku zote. Tutaingia katika Deuteronomy. Hapo ndio mwanzo wa safari yetu ya neno letu siku ya leo. Hiyo nimesema ni ndio headline ya kile tunajifunza siku hii ya leo. Deuteronomy ni Kumbukumbu la Torati. Hapo ndio mwanzo wetu, 30:19. Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati. Na sisi nazi Deuteronomy 30:19. Hapo ndio mwanzo wetu wa neno tunaweza kuanzia. Deuteronomy 30:19. Nazisuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Hallelujah. I call heaven and earth as witness today against you that I have set before you life and death, blessing and cursing. Therefore choose life, that both you and your descendant may live. Huyu ni Mungu anawachanua watu wake. Kweli anaelewa hiki amekiweka, lakini anawapea answer ama jibu. Kwa ukweli huu ni upendo wa kipekee. Yaani mwalimu akupe jibu, akupe swali, sorry, alafu akupe jibu yake. Anakuambia Chagua uzima ili uwe hai. Anasema nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi uzima na mauti. Nazisuhudisha mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Haleluya. Tuendelee sasa. Kwa hivyo kulingana na neno la Mungu, according to the word of God, where is death and life stays in human being. Yani kulingana na Mwenyezi Mungu anaelewa, anapokuambia ameziweka mbele yako, anajua ziko mahali. So tuelewe ziko mahali, na hapa ndio nataka tuangalie kulingana na neno la Mungu, hai na uzima ziko wapi katika mwanadamu. Tuangalie katika Proverb, Methali 18:21, tusikie. Mauti na uzima huwa katika uwezo. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Haleluya! Hapo ndio mauti na uzima ziko kulingana na mjibu wa Biblia. Nilikwambia neno la Mungu ni kama music, vile unasikianga do re mi fa, unasikanisa rhythm, hivyo ndivyo neno ilivyo. Ni sababu ni kidogo hapa kidogo pale, unasikanisha ni nini Mungu anataka usikie. Kama neno haliendi na hiyo sura utakuta kuna kuchemsha huko ndani, lakini ukifuata neno kwa neno litakuelimisha. Na ndio tumeona mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Death and life are in the power of the tongue, and those who love it will eat its fruit. Haya, tuendelee kusikia katika Mathayo 12, Mathayo 12:35, tuanzie hapo tusikie. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. A good man out of the good treasure of his heart brings forth good things, and an evil man out of the evil treasure brings forth evil things. Basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalo linena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa hivyo be careful, kuwa makini hapo sana. Sasa kuanzia na kuelewa hii neno letu la siku ya leo, kuwa makini sana. Ukipitia mangumu, ukipitia mazuri, popote unapitia, be careful ni nini utaongea baada ya yale utapitia. Wacha kitokane na kumsifu Mungu, kibaya kizuri kimsifu Mwenyezi Mungu. So always remember when time are good and be happy, but when time are bad, here's something to think about. Kwa hivyo wakati mambo ni mazuri, furahia. Wakati mambo ni mabaya, tafakari ni nini kinaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Na pale pale usitengeneze maneno ya uchungu ndani yako. Toka na kumsifu, Kelezea na kumsifu Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Proverb 13 au Methali 13:22. Methali 13:22. Methali 13:22 yasema, mtu mwema huachia wana wa wanawe urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki. Ndivyo tumeona kuwa makini sana ni nini unaridhisha kizazi chako kwa maneno utakayotoa katika mangumu na katika mazuri. Na ndio tumejifunza katika mangumu na mazuri, wacha tumshukuru Mungu kwa yote. Na ndivyo tutapata hii zawadi ya mtu mwema huachia wana wa wana urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki. Yule hakuelewa hii siri, akiba yake yote inachukuliwa na yule anajua haki hii tumejifunza siku ya leo. A good man leaves an inheritance to his children's children, but the wealth of the sinner is stored up for the righteous. Hallelujah. Tuendelee na kujifunza neno la Mungu zaidi. Nilikwambia neno la Mungu ni kidogo hapa, kidogo pale, unapata jawabu ama unapata jibu la kile kiko katika msongo wa akili zako. Hivyo ndivyo Mungu hunena kwa neno lake bila kuongeza kitu. Why God has made bad times, he also made good time. So why God has made bad time, he also, him God, made good time. So a man can't find out anything about what's ahead for him. So all times, happy praise God. Happy praise God. Hallelujah. Ukielewa hii, utaendelea na kumsifu Mungu siku zote katika maisha yako. Yaani Mungu ndiye mwenye kutengeneza mabaya, na yeye pia anajua pia kutengeneza mazuri. Kwa nini? Katikati ya yote anatafuta sifa kwa mwanadamu aliyemuumba na mikono yake. Haleluya. So siku zote wacha kwa kinywa chako kutoke sifa. Just that. Ukifanya hivyo, basi Mungu yu karibu nawe siku zote. Haleluya. Tuendelee. Siku zote msifu Mwenyezi Mungu, Kristo wa neema yote, na atusaidie sana. Thank you very much. Tuwaone katika Zaburi 19:14. Zaburi 19:14. Mungu anataka tujue nini siku ya leo? Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, ee Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Let the word of my mouth and the meditation of my heart be acceptable in your sight, O Lord, my strength and my redeemer. Ndiyo sababu furahia siku zote. Mabaya yakija, kuwa na furaha. Mazuri yakija, pia kuwa na furaha ya kumsifu Mwenyezi Mungu. Na ndiyo sababu Zaburi hii ya 19 na 14 inatufunza siku ya leo. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, ee Bwana, mwamba wangu Na Mwokozi wangu. Ni kama unamsihi Mwenyezi Mungu apate kibali, yani akupe kibali katika chochote utatenda mbele yake kulingana na matokeo ya yale umeyapata, yakiwa mazuri na yakiwa mabaya. Jitie moyo katika changamoto kuutafuta ukaribu na Mungu kila siku au siku zote. Mungu awabariki na aendelee na kuwatendea na aendelee na kutusaidia kabisa kwa kumsifu siku zote katika kila hali. Tumshukuru huyu Mungu. Mungu wetu ni asanti, wewe uliyejaa neema na rehema juu yetu. Asanti kwa somo hii ya leo. Kweli katika kila sifa tunafaa, kweli katika kila jambo tunafaa kukusifu, likiwa nzuri, likiwa mbaya. Mungu uko pale ukitafuta sifa kwetu. Asanti kwa sababu hiyo ni haki yako. Ulivyotuumba, hiyo ndio ilikuwa haki yako kukusifu siku zote. Tusaidie na utuongoze. Tupe Roho wako siku zote atujae ndani ya mioyo yetu. Kinapotoka mioyoni, wacha kiwe cha kuletea sifa na heshima katika ufalme wako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeshukuru. Amen. Hallelujah. God bless you so much.